Upo ukimwi upo, na ukimwi unaua, unapunguza maadili ya maendeleo ya binadamu. Taifa linakutegemea wewe, matokeo yake unakuwa huwezi kufanya kazi kwa ufanisi. Tuwe makini sana.
Babu gani kutoa mimi kabla ya sherehe zangu yani sherehe kuelewana. Babu hii mara muongee nilichowaleta.
Ah.
Ambayo nilichowaleta kitu gani?
Sasa ndugu yangu jana umekunywa mapombe tena mapombe ya bure.
Nyinyi si mnazoea kwenye kula. Wewe umefanya plate ngapi kama sio umerudia mara tano tu mara sita. Na plate yenyewe balaa siri yangu.
Siri yako.
Tulia sasa. Vitu vyenu wekeni huku.
Sasa sasa bwana Chapombe, sisi bwana lengo na dhumuni la kuja hapa kwa sababu yule ndugu yetu Mnoko kashaoa.
Tusilaumiane.
Sawa? Na yule ndugu yetu Mnoko kuoa kwake sisi ni faida kwetu.
Yeah.
Kwa sababu kwamba yeye akishaoa sisi vijana wa mtaani hapo kutokana na maisha magumu yamekuwa magumu sana. Sisi bado tunaenda asubuhi tunakunywa chai, tunapata sehemu ya kula ugali mchana, tunapata sehemu ya kula ubwabwa usiku.
Yeah.
Wewe huwezi kufuga ndevu ukiwembe kwa hiyo unafuga ndevu zako hizi sio kunyoa uje kutaka wembe kwangu mimi inawezekana.
Wewe Chapombe sikiliza.
Badilisha mawazo, mawazo finyo.
Sikiliza.
Wanaambia nini?
Yule blaza Mnoko ana nyumba kubwa. Umeona?
Nyumba kubwa nyingine au ile?
Nyumba ile kubwa alafu sasa hivi ndo kaoa. Alafu unajua na vyumba kibao, vyumba vingine havina watu. Kwa hiyo sisi pale tunaweza tukaomba chumba tukakaa. Umeona?
Hata wewe swala hilo la kula leo ndio nzuri. Kama atakubali, mimi mwenyewe nitakuwa wa kwanza kwenda kulala pale.
Wewe ufai kwenda.
Sababu inaonekana kwa jinsi nilivyokunywa pale, natamani nirudi tena. Mimi naenda kukaa pale pale. Najua tanunua tu zingine. Au anasema huwezi kwenda kwanza mimi kukaa. Hiyo ndio msingi.
Sasa wewe unataka kutuzibia sisi maliziki wewe.
Akoziba riziki na nendeni mwanzisha.
Bana, sisi tunaondoka bana.
Nini nendeni?
Sawa, haina shida basi.
Sisi hapa moja kwa moja kwa Mnoko.
Nendeni ndio kwa mshinda kuongea mimi.
Oa. Sisi hapa tunanyanyua mguu wetu twende
Nendeni.
Haina shida.
Kwani niliwaita hapa?
kwa Mnoko. Twende kwa Mnoko.
Mimi niliwaita? Wewe achana mimi. Vipi? Kavalisheni mtu. Toa huko, kavalisheni mtu madudani ya ajabu ajabu. Kavalisheni mtu.
Tondoke.
Alafu wewe.
Achana naye.
Naona ndugu yangu una maneno mazuri kweli yani.
Kwenda huko. Ndio maana Wasukuma wanasema lokoyomba sio mimi. Oh, pandwa na kupandwa keti kunila magulu mazito. Nyinyi hamna maana, acha mimi. Hata usingizi wenyewe hapa sasa hamna, sababu ishanizingua. Wale kaongeze nyingine.
Habari hapa dada.
Hapa nzuri. Kama ifi yangu.
Shikamoo
Vipi mjomba?
Mimi mzima kabisa, sijui nyie.
Habari gani zaidi mara hapa? Vipi hali?
Karibu sana.
Vipi?
Shikamoo anti.
Marahaba.
Mjomba naye siku hizi hata kutembea utembee huko nyumbani tuna mama kila siku hii.
Ah, si unajua mjomba, nikishatoka kwenye mishemishe huko nakuwa niko nyumbani, sina hata rafiki ya kuja kunitembelea. Nyumbani hapa.
Jamani, wakati mimi nakaa nyumbani peke yangu tu.
Jamani, hebu hayo tuyaache kwanza kusalimiana. Na tushasalimiana sana. Mimi kakaangu na wifi yangu kama nilivyokuambieni. Karibuni sana hapa nyumbani, hasa wifi yangu. Kakaangu huyu hapa nyumbani kwake. Kakaangu wifi yangu. Kama tulivyokuwa tumeshaongea juzi, wifi yangu tumeongea pamoja kwa kaka alikuwa hayupo, si ndio? Umeolewa wifi yangu kwenye familia yetu ya maadili na hali kadhalika na wewe umetoka katika familia ya watu wenye maadili, na ndio maana wazazi wako wakakubali sisi kufanyaje, kutuozesha. Kwa wifi yangu mimi naomba tuwe na amani kabisa. Kaa na kakaangu, Umenielewa wifi yangu? Si umeniambia unampenda kweli kakaangu?
Nampenda sana sana.
Hilo nalo neno shoga yangu.
Dada, mimi nadhani hayo unayozungumza wewe yanajirudia. Nilishakaa chini na kumwelezea mke wangu juu ya masuala ya maisha yetu jinsi tunavyoishi.
Eti
Nataka tuishi vipi na tuendelee vipi.
Kweli.
Si ndio mke wangu?
Naelewa yote, ushaniambia.
Ndio hivyo.
Alafu anti, kuhusu swala la kwenda sokoni, gengeni, wewe unampigia simu mama, ananiambia inakuja kusaidia. Si unajua mjomba bado anaema kukuonaona nyumbani usitoke toke haraka.
Yaani anipigie simu mimi nikwambie wewe utoke hapa uende nyumbani kwao kwa ajili ya kwenda gengeni, una mashaka.
Ndio.
Inawezekana. Lakini sema hawa wajomba hawa. Hawana tamaa hata kidogo. Yaani unapomuona huyu mke wangu ye mkewe, mama yangu ye mkewe, mwanangu ye mkewe. Wajomba hawana maana hata kidogo hawa.
Hilo nalo neno.
Bwana, inakuwaje?
Fresh.
Bwana, hakuna sherehe kama jana. Yaani jana nimefurahi sana. Tumeruka sana pati, unajua? Siamini mwanangu kama vile.
Ukiachana na kuruka, watu tumekula, tumekunywa, eh?
Bwana wewe.
Yaani watu wamerelax. Sema jamaa alikuwa amejipanga sana. Sema kwenye sekta ya kula, kunywa, watu wamekula, yani watu wamerelax kimkweli.
Sana. Niambie na wewe ndugu yangu.
Sayo 9, 10. Kwanza mimi mwenyewe hapa. Yaani nimekula mwanangu mpaka nikashindwa kuamka. Watu kama 10 hivi ndio wamkuja kunibeba mimi.
Du, nilikuona mwanangu.
Yaani mpaka watu 10 ndio wamkuja kuninyanyua pale chini.
Du, hatari sana sikwambie mtu.
Jinsi mlivyo vile. Afu na yule jamaa anaitwa nani? Cha pombe.
Cha pombe.
Yule jamaa kalewa sigara, eti kalewa sigara. Yule jamaa kanywa pombe mpaka watu wamkuja kumchukua kwenye toroli.
Hebu tuende tukamwangalia kabla yote kwanza.
Basi kama nilivyokuambia ifi yangu, nakwambia tena hapa karibu nyumbani, jisikie kabisa wala usiwe na wasiwasi.
Asante wifi yangu.
Nimefurahia kakaangu kukuoa.
Asante, asante wifi yangu.
Maana hata nilikuwa siamini. Alikuwa anasema sala kuoa mimi dada kuoa, mimi dada kuoa. Lakini siku anakuja na watu ananiambia kaka, ni dada mimi nishapata mchumba nataka kuoa. Akasema kweli? Anaambia kweli. Ndio mpaka imekuwa vile ndoa. Tumekuchukua ifi yangu basi karibu. Hivi unampenda kweli kakangu?
Hilo swali yani kiukweli wifi yangu hilo swali usiniulize kwa sababu yani nampenda mpaka basi, yani nampenda unajua, yani huwezi kuniambia chochote yani kuhusu huyo mume wangu.
Kweli?
Kweli tena afu yeye ni wa kwanza wangu kumpenda.
Kweli? Afa alivyojua kuchagua zangala msichana.
Usijali wifi yangu, haitokaa itokee mimi kumwacha yeye.
Hey! Maanake wasichana siku hizi nyinyi.
Kweli.
Siku mbili sasa alikuwa anataka nijaribu tu kuolewa hata siawezi. Basi nda siku mbili umemwacha kakangu ataumia. Karibu kwenye familia yetu.
Asante.
Karibu sana pia.
Asante, nishakaribia. Nashukuru. Nashukuru sana wifi yangu.
Kubadilishana mawazo.
Ndio dada.
Tumekaa huku.
Wewe mume wangu unapenda kunawa maji wewe?
Si unajua mimi napenda maji kama chura vile, si unajua?
Maji ni uhai kwa mwanadamu.
Ni kweli dada.
Sasa mdogo wangu, mimi nina mawili matatu. Mdogo wangu, umeitaka ndoa. Ndoa ina mitihani. Ndoa sio lele mama. Ndoa inahitaji usikilizano na mumeo ndani. So unachokipanga wewe basi ndio hicho hicho. Unachokitaka wewe kifanyike ndio hicho hicho, utake kumpa nafasi mumeo. Ndoa ya mume na mke, mpeane nafasi. Vile uko ukitoka hapa, dada, mimi naenda zangu mjini kwa ruksa, basi na ndoa ni hivyo hivyo. So ujitokee tokee tu, ili mradi mdogo wangu bwana huyo amepita kila sehemu hapa. Hapa kuna wanawake wazuri jirani, lakini jicho lake likatua hapa kwako. Basi tena usijione wewe ndio umefika ukajiona mimi mtaani hapa ndo nzuri, mimi nimeolewa. Hapana, ndoa heshima, ndoa kumheshimu mumeo, ndoa kumvumilia mumeo. Basi leo ukakuacha 200 unasema mshenzi mimi, yani mimi kwetu kwa dadangu nilikuwa ninakula vitu vizuri vizuri, mimi kuniachia 200. Ndio maana Mungu ameumba warefu wafupi, watu hatulingani. Kinachotakiwa ndio ile neno nilokuambia, subira na uvumilivu. Uvumilivu ndio huo. Wewe ni wa kumfariji mumeo, kumpa maneno mazuri na kumtakia heri na kumwombea baraka anako kwenda kuhangaika.
Mungu amfungulie baraka. Si umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Ndoa ina mitihani. Ndoa inataka ujasiri. Ndoa inataka upendo. Ndoa inataka uvumilivu.
Sawa dada. Mi nakuelewa, naelewa yote. Asante dada kwa ushauri. Nitafanyia kazi yote hayo kwa sababu nampenda sana mume wangu. Na nina imani lililopangwa na Mungu haliwezi kupanguliwa na binadamu wa kawaida.
Sawa ndugu wangu. Hila na wewe mwenyewe uyazingatie. Kingine, kutoka nyumbani bila ruksa ya mume. Sitaki unitie aibu. Mwage mumeo. Mumeo amelizia nenda, unaenda. Mumeo hajalizia kaa nyumbani. Kingine marafiki, mashoga mashoga, wengine wanakukoga. Hakuna mtu anaopenda jema kwa mwenzie. Kila mtu umtakia mwenzie mabaya. Uzingatie.
Sawa dada.
Na ibada. Ibada ni kitu muhimu. Mtangulize Mungu kwa kila jambo, basi mambo yako yataenda.
Shemeji, mimi najazia tu maneno yako. Nimezunguka sana, nimeangalia sana. Wapo wasichana wengine wazuri barabarani, lakini sikufuata uzuri wa sura wala shape. Nimefuata uzuri wa tabia. Na imani mke wangu kwa maana tabia mzuri. Nampenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Mimi nashukuru shemeji kwa hayo. Ukaendeleze. Sawa ndugu wangu.
Yaani katika siku ambazo katika maisha yangu nilihisi kama nipo peponi vile, sawa. Tulikunywa, sawa. Tulikula, tulibambia madamu pale. Yaani ile kiukweli ile sherehe haitakuja kutokea kamwe.
Yaani umesikia? Labda tu nimwambie huyu kitu hiki kimoja. Mjomba wako atakuja kufanya sherehe kubwa kama ile. Na ukizungumzia mtaa, sherehe kubwa ni ya mjomba wako ya kwanza. Yaani kafunga mtaa.
Sasa changine kwamba pale mimi alipokuja kunata hoi kutoka wale mashangingi wale wa Mwananyamala kule. Wamekuja pale mashangingi yamejaza yana mizigo mikubwa huku. Kama yamebabisha malori. Nasema sasa sherehe sasa ishangiliwa sasa.
Sasa mimi nilipoona patamu pale kwenye kile kiduku pale. Ndingi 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 nikaona huyu mtu so poa. Hatari sana.
Hatari kabisa.
Unajua nini? Cha msingi tuombe Mungu abariki ndoa yao tuishi kwa amani, kwa sababu sisi tunafagilia jiko ambalo hatujui kama linakoleza moto na chakula kikaiva. Kwa sababu wanawake wenyewe wa mjini mimi nawafahamu. Kwa hiyo tunaposifia sana huenda isiwe dhamira ya yule mwanamke. Kumwombea Mwenyezi Mungu tu, yani awabariki ndoa yao iwe na amani.
Bwana wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja wewe bwana. Yule mtoto ni mzuri wewe. Yaani yule mtoto kasimama, mtoto ana jicho kama akikuangalia hivi.
Sasa huko nakuelekea sio.
Na uzuri kwamba wale yani wameendana, yani wote wamechaguana ni black. Umeona? Yani wamechaguana black na watu, yani watu waachana milele. Never. Wenyewe wazungu wakwambia never die.
Na mimi bwana nasubiria tu, nakaa natulia kama akija kumwacha tunachongomeka hapo hapo.
Sasa kuna kuelekea sio.
Basi bwana, haina shida bwana. Poa.
Asante, habari nzima kabisa za hapa.
Mzima? Safi tu za kwenu.
Nzuri.
Jambo mume wako.
Hajambo.
Karibu.
Asante, nishakaribia.
Mimi nashukuru sana kwa kuja kututembelea. Ila tu nilikuwa naomba nikusihi kitu kimoja.
Naona.
Tambua maisha ya ndoa yana safari ndefu sana. Na maisha ya ndoa vile vile pia yana mitihani yake. Maisha uliokuwa unaishi kwenu na kwa mume wako ni tofauti. Hata mume wako pia inawezekana kwamba mwanzoni alikuwa anapata kipato chake vizuri, lakini akishaingia tu katika maisha ya ndoa kukaa na mitihani yake. Ila kikubwa ni kuvumilia. Sawa? Vumilia sana. Hata mimi pia niko na mume wangu mpaka sasa hivi, lakini nipo katika uvumilivu. Na kama ingekuwa sivumilii basi mpaka leo usingenikuta. Naomba uwe mvumilivu. Sawa shogangu? Na unapotaka kutoka jaribu kumwaga mume wako, usitoke tu hivi hivi. Sawa?
Nishamwaga tangia jana usiku.
Au sio mume wangu?
Ni kweli kabisa mke wangu. Unajua umezungumza mambo mazuri sana mke wangu, kwa sababu mima Mimi nadhani kwamba ndo anaanza kuingia katika swala zima la ndoa, au ulishawahi kuolewa?
Ah, sijawahi. Ndio mara yangu ya kwanza hii.
Sawa sawa. Najua kuna mambo mengi utakuwa labda huyafahamu, kwa hiyo mwenzako kama hivi akikusii na kukukumbushia ni swala moja zuri sana.
Nashukuru kwa ushauri wenu.
Fresh.
Mambo unasemaje?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mungu. Yaani moyo wangu una furaha sana Mnoko, huwezi kuamini.
Sawa sawa kabisa.
Yaani una furaha sana kwa sababu kile kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza siku zote kwamba rafiki yangu ni siku gani atakuwa na mke. Sasa leo hii Mr. Mnoko umemiliki mwanamke. Na sasa hivi wewe unaitwa mume wa mtu.
Yaani kitu ambacho nilichokuwa naumiza kichwa katika maisha yangu kuwa na majukumu kama haya. Nikizungumza hivyo maana yake kwamba nilikuwa nasema siku zote napigana katika akili yangu nione kwamba nitamfikia wapi Jofta, kwamba kila siku naenda kugongea ugali nyumbani kwake, afu hajakuja hata siku moja nyumbani kwangu kuja kugongea ugali, kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza kichwa sana.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa hivi naona tuko sawa sasa hivi.
Ni kweli kabisa Mr. Mnoko. Sasa unajua mtu unapooa na mtu ambaye hajaoa ni vitu viwili tofauti. Hata mimi pia nilikuwa ninaumia sana kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa karibu. Alafu isitoshe kwamba ulikuwa hauna mke. Mimi nina mke. Kwa hiyo kuna vitu fulani nilikuwa naona kabisa kwamba hapa vina misi, na ndio maana nilikuwa ni mtu ambaye nipo kipaumbele sana kukushauri ili mradi uweze kuoa.
Sawa sawa kabisa.
Na nimefurahi rafiki yangu umefuata ushauri wangu na sasa hivi umeoa. Kwamba unaishi vizuri na mkeo. Kwa hiyo nimefurahi sana. Ila kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji nikushauri rafiki yangu.
Sawa sawa.
Kwa sababu unajua mtu kama kashatangulia katika swala zima la ndoa na mtu ambaye hajatangulia katika swala la ndoa ni kwa maana kwamba kachelewa. Sawa, unajua ni vitu viwili tofauti hapa kati.
Wa mbele wa mbele tu na wa nyuma wa nyuma tu. Alioanza kaanza na wa mwisho anabaki kuwa wa mwisho.
Ehe, kaanza. Sawa sawa.
Kweli bwana Jofta.
Sasa pointi yangu kubwa kwamba ni hivi. Mnoko, mimi rafiki yangu nilikuwa nakushauri sana.
Ndio.
Unatakiwa uwe mvumilivu sana kwa mkeo, kwa sababu hawa watoto wa kike wana mapungufu fulani ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe kandoka wapa.
Sawa sawa.
Umeona? Na mtoto wa kike wakubwa wanasema kwamba ni sawa sana mtoto mdogo. Kwa hiyo unahitajika uwe mvumilivu bwana.
Sawa sawa. Au vijana wanasema umpetipeti kwanza.
Umpetipeti. Mnoko bwana. Upo sahihi kabisa rafiki yangu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo vile vitu vinatakiwa kwa mwanamke. Sawa bwana, ili mradi kwamba uweze kwenda naye sawa. Na hata muda mwingine huo unapoteza muda wako kukaa naye, ili mradi kupiga naye story, kubadilishana naye mawazo. Umeona? Wanapenda sana vitu kama hivyo.
Rafiki yangu mimi nimefurahi sana na nashukuru sana kwa upeo wako ulioona na usia wako unaonipa.
Ndio.
Mimi kama mimi nadhani kwamba rafiki yako ambaye unanifahamu muda mrefu sana, na kitu ambacho ninachokizingatia katika maisha haya niliyoingia ya ndoa, nazingatia sana kwamba nitaishi vipi na mke wangu, nitaenda vipi na mke wangu, yaani kuwa amri yangu nataka asimame katika mwongozo uliokuwa bora mke wangu, na napenda hivyo mke wangu asimame katika mwongozo uliokuwa bora.
Ni kweli. Ndio. Sawa sawa.
Chini ya hapo bwana Jofta, yaani kitu ambacho kama itakuwa imeshindikana kitaniumiza kichwa sana, lakini kwa jinsi ninavyojiamini mimi itawezekana.
Sawa sawa. Ndio. Ni jambo zuri sana. Hilo ni jambo zuri sana rafiki yangu. Umeona bwana? Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu.
Tujene tujene mkaya tutalwewa ya kwake ya mwana hii. Ah, mheshimiwa
Mr. Chapombe.
Big Boss, nakukubali sana.
Vipi? Kwa nini?
Happy birthday mwali harusi. Maana sherehe mkufurisha, sio kunywa kule kwa. Unajua mimi nilikuwa naamini sana pombe ya mnazi ndio kila kitu, lakini nimeamini wazungu noma bia. Tuambie mtu wewe.
Sasa Chapombe,
Jina hilo sitaki.
wewe lazima nikuite Chapombe kwa sababu
Ukitaka tukomaa mimi jina hilo sitaki. Mimi naonja tu sitaki.
yaani wewe lazima nikuite Chapombe kwa sababu kila ninapokukuta una tunda la mnazi. Ina maana kwamba kama unaienzi kitu fulani yani.
Hii ndo yani kama ulijuaje mimi napenda kuisurprise hii pombe mnazi.
Niliona jana pale, maana ulikuwa ile ovyo ovyo jana. Kunywa sana jana juzi ile.
Lakini yote mke mkubwa ni simsa. Nikimpata mke mdogo bibi mkubwa ni msahau hapana. Ndio maana naendelea kubeba. Lakini nakuweza kitu kimoja, nifanyie msaada wa chumba pale kwako nikae.
Sasa nataka chumba kimoja rafiki yangu nyumbani kwangu, kwani kule unakokaa vipi?
Ah, kule sasa kule itakuwa tatizo, nimezoea hii mnazi sasa mnazi Ndio maana nataka pembeni kidogo.
Wewe inaonekana kwamba unataka chumba kwangu kwa sababu nimeoa karibu ni. Unataka uwe karibu na mke wangu, jiangalie.
Ah, mna mimi na wewe bwana, sio hivyo. Mimi na wewe kama kidevu na mstachi. Siwezi kufanyia mbalangu mbalangu kama hiyo. Mimi najiheshimu bwana. Nataka nikae karibu na mtungi ili nisipate shida kunywa.
Wow, shafi huyo.
Hey, vipi?
Safi mzima.
Mzima, karibu.
Asante za kwako.
Mzima.
Za hapa.
Mzuri.
Mimi shoga yangu.
Karibu ndani.
Aka sina haja kuingia ndani.
Kama utaki basi tukae hapa.
Hata kukaa sitaki kukaa bibi, cha moto chaliwa cha moto. Bibi wewe toka umeolewa shoga yangu. Basi ndio wewe na nyumbani kwako, nyumbani kwako. Mimi sihitaji kutembelewa.
Jamani, yani ndo nimeolewa tu mara nianze kuzurura.
Haya, maana wewe ndio unaijua ndoa yote tisa. Kilichonileta hapa shoga yangu. Mwanamke bibi hawe na mume mmoja. Hivi ninavyokuambia mimi hapa, mume wangu nimemweka hapa bibi. Hasemi hafurukuti. Ninachokitaka ndo hicho hicho. Upo nyonyo?
Ha?
Mwanamke bibi shati uwe na ndoo, ukiwa na ndoo kubwa uwe na kidumu. Upo?
Ha?
Na figa moja alivishi chakula. Shati uwe na mafiga matatu ndio utaweza kuinjika sufuria.
Kwa hiyo maanisha mimi nianze kumsaliti mume wangu?
Sio kumsaliti mume wako, kwani ukifanya atajua? Hawezi kujua bibi, unafanya kimya kimya na wala hajui. Sikiliza nikwambie shoga yangu, siwe mjinga hapa mjini. Wewe umeolewa hapo ulipo, una familia yako. Nyumbani kwenu leo kesho atakupigia simu, oh tuna shida kitu fulani. Waanza kumsubiri mume wako, oh mume wangu, nimepigiwa simu nyumbani, sijui nahitaji hiki, nahitaji hiki. Hawezi kukupa kwa muda huo. Lakini uongo ukitafuta huko bibi ukiweka na hapa mambo shwari. Upo nyonyo?
Hapo kidogo muongea la maana shosti.
Hilo ndio nilokuwa nalitaka. Kama uko tayari hivi viatu tuondoke.
Sasa hivi
Kwani yupo? Sasa huu ndio muda mzuri kama kaenda kazini sasa hivi tunaenda mara moja tunarudi.
kazini.
Vaa ndala tuondoke. Mara moja.
Kabla hajarudi.
Shoga yangu funga mume wako.
Ama kweli dunia imevaa gunia.
Nakwambia du.
Hivi ndio wewe mdogo wangu, amani na kufananisha. Yaani unajua umeitia aibu familia yetu. Yaani mtaani kote hapa aibu. Yaani yale yote nilikuwa nakwambia mdogo wangu kuhusu ndoa. Yaani niko nampiga mbuzi gita tu. Hivi nyie kweli mkitowakeza watu tokeni mbele. Kweli kwa mavazi haya uliovaa haya.
Hivi we mama, umetumwa au umeagizwa?
Koma kabisa, mimi wala sio mama yako.
Kama ulijua wewe mamangu na huwezi kunizaa, kilichokuleta hapa kitu gani?
Mimi nimekufuata wewe.
Hivi unajua kama hapa upo kwangu? Maana umetoka huko unabwatuka eti sijui wanaume, sijui magumegume, sijui wanaume. Wao huko walipo makazini, sisi tunajua wanachokifanya. Mabaya yao tunayaona. Mama, kila mtu na starehe yake.
Hey, hilo nalo neno.
Mbona maneno mengi sijui wanaume.
Wewe kelele wewe.
Kelele, kelele, kelele jina la mtu.
Pumbavu. Eh? Mdogo wangu dunia. Unataka kuivaa dunia? Dunia itakuvaa.
Hala.
Huu mji huu umeuvaa kwa pupa, utakuja kukutupa.
Nikwambie wewe mtu mzima.
Mtu mzima, mimi nimezaa kijiji zima, koma wewe, nisijazaa kijiji kizima mpaka uniite mtu mzima.
Kama unataka kuungana na sisi bibi, ingia, nafasi bado ipo.
Yaani mimi nifuatane na nyinyi?
Ewa.
Sikia nikwambie shogangu.
Yaani nafasi bado zipo kibao.
Asipotezee muda huyu.
Unakaribishwa.
Kwanza dangala lao liko mbali hatari, au vipi?
Oho, kama unataka tuenze, njoo.
Mimi nifuatane na nyinyi?
Kumbe kuna shaka.
Astaghfirullah lazimu. Ama kweli mjini shule na mwalimu amepatikana.
Nakwambia wewe. Hey, nakwambia sijui nianzie wapi niishie wapi.
Kulikoni?
Yaani shoga yangu tangia uliponishauri mafanikio saizi nayaona. Bibi wewe.
Shoga yangu, sikia nikwambie kitu. Hapa ndo mjini. Na ukifika mjini lazima ukutane na watu kama sisi. Upo nyonyo?
Nikwambia shoga yangu, sasa hivi sipiti kona. Lazima nikate kichwa. Yaani nikatisha hivi kichwa, nikatisha hivi kichwa shoga yangu. Yaani wewe acha.
Mimi nashangaa tu watu wanasema, oh, wale wana waume sijui nini wataharibu ndoa zao. Bibi wewe, kwani tulikuwa nao nje sana wanaume? Hata kutuacha wale bibi waliokuwa nje pia wanatosha.
Nashangaa eti.
Bibi, fanya yako hapa mjini.
Nashangaa.
Hebu jiangalie sasa hivi ulipotoka huko na sasa hivi ukoje.
Nakwambia. Wewe acha. Nakwambia kama hilo danga nilolipata jana shoga yangu.
Sikiliza mimi nikwambie. Hii ni trailer. Mchezo uko hapo unakuja. Hapa tayari tumemaliza. Tunataka tutoke hapa sasa tuelekee kwa madanga.
Wacha we.
Pana madanga ya maana mama, kuna wanaume ni wana hela.
Toba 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 toba. Unamaanisha kuna vitu yani vizuri zaidi ya hapa.
Mama, kuna vichwa huko vilivyoenda shule.
Hash. Yaani ushaniweka roho juu. Hebu tuwai basi eh?
Sio leo. Leo kwanza tuwapetipeti wale wanaume wale, tukishawapetipeti usiku wa leo Niambie.
Umependeza sana leo.
Asante na uzuri unachangia.
Wow, ni kweli uzuri unachangia Susan.
Abe.
Nimekuleta mahali hapa, kuna jambo nataka niongee na wewe. Sogea basi nikueleze.
Wewe ongea, mimi nakusikia.
Kusema na ukweli tu, nizungumze kilichomo ndani ya moyo wangu. Maana nikikaa nacho kitazidi kuniumiza zaidi. Susan, mimi nimekuelewa sana dadangu, nimekuelewa.
Hivi
Nimetokea kukupenda kwa dhati. Tena kukupenda haswa, na si umbo tu, bali moyo wangu umetokea kukupenda kabisa, yani zaidi na zaidi.
sikia nikwambie. Naomba uniache. Sihitaji unipotezee muda. Kwanza nakuomba kitu kimoja tu. Bakisha hayo maneno yako hayo ili uende ukadanganye na wengine. Sawa?
Susan, sikiza nikwambie. Tambua fika na mimi ni binadamu kama binadamu wengine unaoona mtaani. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Hapa duniani tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ni fumbo. Mungu aliweka fumbo moja katika akili yake. Fumbo lenyewe ni moyo. Mimi nitakapompenda mwanamke ndipo Mwenyezi Mungu atatambua, atapata jibu kamili kwamba huyu kweli nilimuumba mwanaume na ameweza kumpenda mwanamke. Hata wewe ukinipenda mimi atapata jibu kamili kwamba huyu kumbe nilimuumba mwanamke na ameweza kumpenda mwanaume. Lakini leo hii mimi nimetoka kukupenda wewe ili nimpatie jibu Mwenyezi Mungu.
Okay, mimi niseme labda nimekuelewa. Ila tu kwa sharti
Moja. Susan, unanichekesha sana dadangu. Pesa zimeumbwa, yani zimetengenezwa tu hapa duniani, ni kama maua yanachanua na kunyauka. Mimi ni labda niseme kitu kimoja tu. Tunaweza tukamshukuru Mwenyezi Mungu, familia yetu tumejaliwa, tumebarikiwa sana kuhusu kuwa na maisha mazuri. Yaani kuhusu hilo usijali, kuna funguo tatu. Je, unaweza ukachagua ipi kati ya funguo tatu hizo? Kuna funguo ya brother, kuna funguo ya babangu, kuna funguo ya kwangu mimi. Na hizo funguo ninazosema mimi, hizo draw ninazozimaanisha mimi, sio za kitoto.
mimi nahisi ya babako itakuwa ni nzuri zaidi kwangu.
Hutoimaliza. Imejaa full tank. Hata mimi naweza nikakuongezea tena ya kwangu mimi zikawa mbili, kwa sababu wewe ni wa kwangu mimi, nimekuchagua mimi. Sijashirikishwa na mtu kwamba kampende fulani. Roho yangu mimi inaumia. Wow. Vizuri sana. Susan mwenyewe.
Kuita wewe kuja hapa leo nikwambia kitu kimoja, mimi nakupenda sana Mima. Nakupenda sana kutoka katika moyo wangu.
Jose, mimi ni mke wa mtu unajua.
Najua fika kama kweli ni mke wa mtu. Lakini najua kwamba na nafasi sembuse angalau katika moyo wako kwa mapenzi yangu mimi.
Jose, mume wangu asije
Swala la mume wako achana nalo. Mimi najua una mume. Nipe nafasi. Nipe nafasi. Mbona una maswali mengi juu yangu mimi? Nakupenda sana Mima. I love you so much. Kwa nini unafanya hivi hivyo? Ina maana sina haki ya kupendwa na wewe. Hebu jaribu kunipa nafasi na kusikiliza moyo wangu unasemaje. Naomba unielewe, I love you, nakupenda sana. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Nakupenda sana Mima. Jaribu kunipa nafasi. Eh?
Ha! Ni macho yangu. Au nimevaa miwani ambao. Mbona sijavaa miwani yoyote ambao kuniziba nisione? Wewe sina mume wako wewe. Kwa sababu tena nani mtu mrefu kama vile muanzi au mgude.
Hivi wewe cha pombe. Wewe umekaa tu kwa ajili ya kuharibu starehe za watu eh?
Sasa igara tena kwa mtu. Hivi wewe kwa nini sikuona? Alo kweli nimeamini wewe jiko la shamba lichagui kuni. Hivi mwanamke kama wewe kwa nini usijistiri? Hasa mwanaume kama yule urefu vile unataka mbegu au unataka nini?
Nataka mbegu au nataka nini haikuhusu.
Kumbe kwa sababu bwana wako mfupi leo unataka kumdanganyie dogo apatikane mrefu ili muwe so, si ndio?
Alafu jua cha pombe usiniharibie siku.
Naye anakwali.
Usiniharibie siku kabisa.
Nikuelezaje? Sio kila mtu awe anapita hapo kama vile wanakuchuma matango au namna gani sio nini debe ya kutolea takataka.
Mwili wangu, mwili wangu, mwili wangu. Acha kupiga pesa.
Basi uwe na star.
Wewe mwenyewe ukipata pesa, mimi nakupa toka zako.
Ah, wewe nani msilipika mimi kidebe si mimi naangalia.
Toka hapa.
Ah, kweli niamini wewe kidebe. Alafu nimegundua mabeka si na nywele hizo. Ndani una kipara ndio mama ujistiri na wigi hilo. Kwanza nenda kumwambia mume wako. Wewe mke gani wewe?
Bwana mtaa umeingiliwa. Hii familia ya Mnoko adabu sana. Sasa mke wake. Yaani kila anakutana naye njiani imo. Kila kutana naye yeye anabeba.
Sasa unajua kuna kitu ambacho nimekigundua, sawa? Unajua yule bwana Mnoko yule mke wake ana adabu kabisa. Kwa sababu haiwezekani kwamba mwanamke anakuwa mtaani yeye anagawagawa ovyo. Anapenda kugawa hii nani?
Ha.
Anapendaga.
Yaani mimi sikufichi, mimi mwenyewe natamani nionane naye. Umeona? Yaani natamani nionane naye hivi usoni hivi nikimpata tu yule. Mimi naenda naye.
Au anataka kufanya eti ile jimbo linasemaga eti kwamba amnago shemeji tunakulaga.
Inawezekana.
Aha. Sasa kama hivyo wewe unakula na mimi nakulaga.
Ile ni debe. Ile ni debe ile.
Kodi napangia kila kitu.
Kila kitu nabeba. Kila kitu nabeba. Na mimi hebu nipe ushauri nikikutana naye nimfanyeje?
Sasa kama lile lidebe kodi na kusanya kila kitu lile kamule ndani ngwa.
Bwa, inaweka tu bwa.
Aha. Sasa hii ishakuwa manoma sasa hapa mtaani. Sasa wewe mtu kama yule ukikutana naye unaweka tu maombi ya kazi pale. Ukiweka maombi ya kazi ukikubaliwa unakulaga.
Basi kama tu nikimla naye tena ukimla tenda kwa Mnoko.
Tena shida bwana. Naona sasa hivi asubuhi twende kidogo tukapate masupu kule kwa mama Mwajuma kule.
Sasa kwa mama Kidebe.
Kidebe.
Nabeba hii pombe yangu na siku zote kulikoni, siwezi kuacha hii kitu ninavyoipenda siku ya milele. Niambie jamani.
Safi.
Hapo wewe umekani mdomoni, hao ndo mswaki wa hoteli.
Sasa bwana hilo ni nini? Mbona tena unapenda sana
Yaani hii siwezi kuiacha milele, yaani hii kama mke wangu nipe mimi au nipe hii minazi yote na pombe zote duniani. Sababu mimi bila silewi. Kwa hiyo na naye amkae kumpatia maana. Kwa mambo yote nakuwa vizuri. Kwa noma kwa jina hilo sitaki.
Ya pombe.
Sasa tafadhali.
Haya basi.
Unaelewa? Mimi sio mlevi, mimi naonja.
Basi. Hivi umeonana nayo?
Nani?
Huyu wa mtaa, huyu anasumbua mtaa.
Ah, huyo nampata. Sawa. Si huyo anasema matango pori. Yupo kajaa kama pishi la mchele.
Sisi tumuulizie matango pori, tunamuulizia Kidebe, mke wa Mnoko.
Si ndio huyo huyo mimi namjua kwa jina anaitwa matango pori. Ila wewe matango pori anajiotea. Kila mtu anakwenda anachuma, anakula, yeye anachuma, anakula. Yaani kama vile pombe ya mnazi, alafu anakuja nyuki, dondora, nani mende, mjusi, nani. Wote wananifuata. Na mwenyewe naenda pale pale kumfuata. Lakini sitaki, naangalia tu kwa macho, nyinyi kuleni, lakini nangosha.
Kwa hiyo jina jipya.
Ah, hiyo mpya tokea muda mrefu hilo jina lake anasema matango pori yule.
Sasa bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Sisi yule mwanamke anakuwa na majina mengi mengi, yaani ana majina 99.
Matango pori kwamba anajiotea tu, kila mtu anakwenda anachuma anaenda kujilia nyumbani kwake, au unakula pale unaacha. Sasa ndio maana mimi nazungumza kitu kama hicho. Yaani wewe ni matango pori. Nyinyi sema naye kidebe.
Sisi tunamjua kwa jina la Kidebe.
Yule jina kidebe sasa.
Jina hilo jamani Kidebe.
Sasa za pombe.
Ah, wewe sasa.
Sawa, sasa mlevi. Haina shida bwana.
Ndio yupo hapo hapo.
Ila Kidebe. Ila jina matango pori.
Kidebe.
Ikram. Ikram. Ikram.
No.
Ah.
Saa hizi na miswaki.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu Ikram.
Nimeitika wito wako mama.
Ah.
Nilichokuwa nataka nikwambie kwamba uliniambia na mazungumzo na mimi. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi na mimi na shughuli zangu nataka kutoka.
Ehe. Hivi mama,
Ndio mwanangu.
hivi mjomba Mnoko ameoa mke au kaolewa yeye?
Unamaanisha nini?
Mke wake na mjomba Mnoko amekuwa ni mtu wa kupewa majina mitaani kila siku. Matango Pori, madebe, sima ni nini? Sasa sisi tumeoa mke au tumeoa madebedebe ya kuja kumtia fedhea mjomba wetu?
Mwanangu Ikram, mimi hili nalijua. Na mjomba wako nimeshamwambia sio mara moja, sio mara mbili, wala sio mara tatu. Hajanisikia. Aibu ambayo anatutia mke wake mimi naijua. Uso wangu mimi pa kuweka huna. Lakini ameamua, sina jinsi. Yule ni mke wake.
Mama, yule ni kakaako wewe. Unaweza kumwambia lolote akakuelewa. Mimi na udogo wangu huu niliokuwa nao, nilikuwa huku najiandaa, naondoka naenda kwa mjomba Mnoko huko huko,
Unaenda kufanya nini?
Si tuenda kwa shari.
naenda kwa heri.
Mimi sijakataa. Na mimi nishamwambia sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Hajanisikia. Lakini ninachokuomba unapoenda kwa mjomba wako, jaribu kuwa na hekima. Yule ni mjomba wako na atabaki kuwa mjomba wako.
Hata kama ana madhambi ambayo mke wake anayafanya, utakapokwenda jaribu kuwa na hekima. Yawezekana ninayomwambia mimi, utakayomwambia wewe, na hayo anayoambiwa na wenziwe akafanyia kazi. Na asipofanyia, sina jinsi.
Japokuwa tena mimi kama mtoto mdogo, lakini nitakayomwambia nitamwambia kama mtu mzima. Ila mama, kakako yule mwambie yule mwanamke hamfai. Lakini mama, hujapika pika hata chai kulibaki nao.
Niangalie kwanza dume zima, saa sita inauliza chai.
Haya mama.
Mimi mjomba.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi bwana.
Habari za utokako?
Safi kabisa.
Vipi, mbona unatembea na mswaki asubuhi asubuhi, imekuwaje kama unaingia bafuni vile?
Bwana we, nimechoshwa kupigia mswaki wa miti kila siku.
Unachekesha sana mjomba. Mswaki bwana unatakiwa ukinunua unaenda kupiga nyumbani, tena ikiwezekana bafuni. Na unapiga mswaki ukimaliza unaweka mswaki wako. Unajidhalilisha mjomba. Leta habari mjomba.
Habari bwana. Wanasema kwamba mjomba, wewe ni mjomba wangu, si ndio?
Ndio.
Mjomba wewe, na imani unapenda mtu anayekufikishia ujumbe kwa mdomo kuliko mtu anayekufikishia ujumbe kwa kunyoshia vidole.
Ukiwa unamaanisha nini?
Mjomba, wewe unako mke mjomba, unaiolea jamii nzima.
Yaani mimi nioe mke afu ionekane kwamba nimeiolea jamii mzima, ina maana kwamba wamenisaidia kulipa mahari, wamenisaidia kupeleka barua kwa mshenga, wamenisaidia kufanya sherehe kumuita mke kualika majirani kuja kunisaidia kwenye ndoa hiyo. Naolea jamii mzima nikiwa namaanisha nini mjomba? Mbona sikuelewi?
Simaanishi hivyo unavyofikiria mjomba. Nachomaanisha ni kwamba unakomoa mke akiwa na maadili mema, akitunza ndoa yake pasipokuwa na fedheha yoyote kwenye ndoa, ndio vile vile jamii nzima inavyomchukulia kuwa ni mke mwenye maadili aliyefundwa akafundika.
Sawa na mke wangu.
Mjomba, shangazi amekuwa ni mtu wa kutiwa fedheha na vidole.
Kutiwa fedha yake vipi?
Utajisikia vipi ukiitwa matango pori?
Mjomba, naona unazunguka zunguka, nini hujaniweka wazi kuhusu mazungumzo haya kwamba unazunguka, unatengeneza methali, unatengeneza nini? Kuwa muwazi mjomba.
Shangazi anakuektia upendo wa ndani, lakini anakung'ong'a kwa nje.
Mjomba bwana, mimi naona kuna kitu ambacho unachokiweka unanificha ili uniambie ukweli. Methali nyingi, maneno mengi kama chiriku. Mimi sijazoea maneno mengi. Zungumza kitu kiwe wazi. Ukiwa unamaanisha nini mke wangu, ina maana kwamba anafanya nini?
Hivi mjomba, nachokwambia hivi, siku zote ng'ombe anaanzia kulia getini. Kama shangazi alishindwa kulia getini, alikuficha, ila ameshakula, kaenda kumalizia huko machungioni.
Unamaanisha kwamba mke wangu ina maana kwamba watu wanamnyoshia vidole mitaani pasipokuwa na sababu, eti kwa sababu ya Hata kuniambia maneno kama hayo bwana.
Nakwambia hivi.
Wewe una maneno ya kuniambia mimi, unaniambia nini?
Shangazi, shangazi, shangazi sio mtu mjomba.
Na upendo wa kiangazi hauji masika mjomba.
Hivi dada, ni heshima gani mnayotumia kumtuma mwanao kwa kaja mimi kunidhalilisha barabarani pale?
Naomba uishie hapo hapo. Wamekuja kwa heshima. Tunapokutana mimi ndio heshima tunapeana hiyo.
Na kama wewe ungekuwa unataka heshima, ina maana kwamba usingemtuma mwanao aje kunidhalilisha mimi barabarani. Afadhali anifuata nyumbani kuniambia maneno kama haya. Ananikuta barabarani mimi ananidhalilisha. Wewe ina maana kwamba ni kitu gani kinachoendelea? Mimi mbona sijakuja kukudisikia kukufikiria wewe na mume wako. Naingia kilini kweli?
Amekuja kukudhalilisha, amekuja kuambia ukweli jinsi tabia anayofanya mke wako. Tabia anayofanya mke wako unaiona nzuri. Mke wako malaya hapa kijijini. Sehemu watu wanamjua yeye. Matango pori yeye, matango mwitu yeye. Maana yake nini? Anakuja kutudhalilisha kwenye familia yetu. Ukiambiwa ukasirike, pumbavu mkubwa wewe. Maana yake nini?
Mke wangu mimi sio kwa wewe. Mbona sio kufuatia kwa mume wako? Mke nimeoa mimi kama matango pori kama nini, basi niache nitafuna mwenyewe. Sitaki mimi kunifuatia habari za mke wangu.
Unatafuna peke yako, unatafuna na wenzio. Muangalie kwanza mwanamume mzima mpumbavu wewe. Mwanamume mzima amekaa kama mtoto mdogo.
Aha, mjomba. Vipi bwana? Habari yako bwana?
Sawa bwana, karibu.
Haya, asante sana. Naona umetulia hapo.
Da, nimetulia hapa. Na kula kula kajoto kajua la asubuhi.
Sawa sawa. Mjomba. Vipi? Mbona nakuona kama upo sawa? Kuna tatizo?
Ni kweli mjomba. Natafakari juu ya mjomba wangu Mnoko. Unajua mjomba wangu ametumia pesa nyingi kumtolea mahari yule mke wake.
Ndio.
Kaandaa sherehe kubwa. Watu wamekula, wamecheza, akitegemea kwamba yule mwanamke atakuwa ni faraja kwake. Lakini yule mwanamke amekuwa ni mtu wa kutia fedheha ndoa yake. Na mjomba Mnoko kimshauri kuhusu lolote juu ya yule mwanamke, yaani hasikii wala hashauriki.
Pole sana mjomba. Pole sana mjomba. Najua ni jinsi gani unavyoumia kwa sababu yule wewe ni mjomba wako. Ni tumbo moja na mama yako. Kwa hiyo najua maumivu gani ambayo unayoyapata. Na mimi Mnoko ni rafiki yangu wa karibu sana. Kila mtu anajua kwamba Mr. Mnoko na Jofta wapo karibu. Sawa? Kwa hiyo haya mambo mimi mwenyewe yananiumiza sana. Sio, umeelewa vizuri? Na hapa ninapokuambia kwamba nilikuwa natoka katika mihangaiko yangu huku, nilikuwa naenda kwake kwa ajili ya kufanya mazungumzo naye. Kwa sababu nimekutana na wewe mjomba wake, pia itakuwa sio mbaya kama tukiongozana kwenda kwake kwa ajili ya kwenda kulizungumzia hili swala. Kwa sababu naona hali kila siku inazidi kubadilika. Fedha inazidi kukuja upande wetu sisi. Au unasemaje kuhusu hilo?
Twende. Ila mjomba wangu sijui.
We mjomba unatakiwa ujikaze. Hili sisi ni jukumu letu kwa sababu yule ni mtu wetu sisi wa karibu. Ni lazima twende tukamwombe ya kwake.
Na mjomba. Marhaba mjomba, vipi hali?
Salama ndugu yangu.
Hali zaidi, habari za mtokako.
Salama Mr.
Mambo anasemaje?
Mnoko. Salama tu.
Habari za utokako?
Namshukuru Mungu bwana.
Bwana Jofu, siku hizi umekuwa adimu sana. Yaani uonekani tangu jana tumeonana, tuachana jana asubuhi mpaka saa hizi rafiki yangu, rafiki kweli, rafiki kweli.
Unayozungumza Mnoko ni kweli kabisa. Sawa. Unajua familia yako inaweza ikasababisha kwamba mimi na wewe tukawa mbali, tofauti na mara ya kwanza. Yaani familia yako sasa hivi imeshakuwa too much. Unaambiwa unapo wewe mtu ambaye una tabia nzuri ukishirikiana na mwizi na unaambiwa ni mwizi. Sasa mimi muda mwingine nashindwa kuja hapa kwako kuja kukuona kwa sababu ya matatizo ya hapa kwako Mr. Mnoko. Tabia anayoifanya mke wako sio nzuri. Sio nzuri kabisa Mnoko. Hivi Mnoko, labda nikuulize kitu. Wewe hii familia yako unaionaje? Yaani inaendaje endaje hii familia yako wewe?
Bwana Jofta, familia yangu mimi naiona kama ninavyoiona. Mpaka hii leo nimekaa hapa kimya, nilikuwa na discuss kuhusu maisha ninayoishi mimi. Nadhani unafahamu kwa mke wangu mimi nimemoa kwa gharama sana. Watu wamekunywa, watu wamekula, watu wamecheza, maukumbini watu wameburudika. Lakini mpaka hii leo naona mke wangu simuelewi. Hivi nilikaa nimekaa hapa na discuss kuhusu hivi vyombo. Unaviona vyombo? Unaviona vingine? Kaosha nusu, vingine kama unavyoviona kaviacha. Alafu ukiniuliza kaenda wapi, sijui alikoelekea. Kaondoka bila kunipa taarifa maalum. Ndio maana nimekaa hapa nikawa na discuss kuhusu mke wangu. Sijui nitafanyaje. Au sijui mnanishauri vipi yani.
Unajua wewe ni mjomba wangu, mimi ni mjomba wako na wewe ni mjomba wangu, lakini upande mwingine naweza kusema wewe ni mama yangu kwa sababu mimi ni mtoto wa dada yako. Mjomba, natumaini mwanzoni hukuweza kuelewa maneno yangu na samahani kama nilikukwaza, ila nilifanya vile kwa sababu nilichoka sana na tabia za shangazi. Sasa natumaini sasa hivi mpaka unaisimulia mvua imekunyeshea, tufanye alternative yoyote ili wewe uweze kufanya jambo lolote, tuhakikishe shangazi anarudi kwenye hali yake ya kawaida ambayo mnaweza kuendesha maisha yenu mkiwa na raha, sio maisha ya kutia na karaha kila siku.
Mjomba, mimi nimekuelewa na nimekusikia. Maana naweza nikawa nimekuelewa tu afu nikawa sijakusikia, na naweza nikakusikia tu nikawa sijakuelewa. Mjomba, mimi nimekuelewa na nimekusikia. Nadhani unafahamu shangazi yako jinsi gani mimi nilivyomgharamia. Watu wamekunywa, watu wamekula, watu wamesaza. Sio kiwepesi wepesi tu hivi mnavyofikiria jamani.
Mnoko, ukiwaza hivyo hutochukua maamuzi wewe. Sawa? Ukiwaza hivyo hutochukua maamuzi hata siku moja Mnoko, kwa sababu wewe ndo kiini, wewe ndo nguzo ya familia, wewe ndo muamuzi wa hii familia. Sawa? Lakini ukikaa ukifikiria kwamba gharama za nyuma ulizotumia, huwezi kuchukua uamuzi. Mke wako anakupeleka peleka tu. He? Kwa nini inakuwa hivi Mnoko? Na kama unashindwa basi nichukue mimi nikae kwako mwezi mzima, niache shughuli zangu zote. Wewe nenda kazini, rudi, mimi nitamlinda mke wako. Akienda gengeni, mimi namfuatilia. Anapoenda dukani, mimi namfuatilia. Tujue hatima yake inakuwaje. Wewe niruhusu kuhusu hilo tu. Kila kitu mimi na imani kitaenda sawa.
Mambo gani hayo?
Nadhani unamjua fika huyu rafiki yangu Mnoko.
Namfahamu.
Lakini sasa hivi rafiki yangu Mnoko anaishi katika mazingira magumu sana. Tangu aoe yule mwanamke, yaani mazingira yake ni magumu sana. Amani imepotea kabisa katika maisha yake. Sasa kikweli hili swala mimi linaniumiza sana, kwa sababu Mnoko mimi ni rafiki yangu wa karibu. Umeona? Sasa kitu kama hichi mimi kinanikosesha kabisa amani mke wangu, na wala sijui nimsaidie vipi huyu rafiki yangu.
Yaani wewe mume wangu tu unanishangaza sana. Hivi swala la mtu mwingine wewe linakuumizaje kichwa? Huwezi jua labda mwanamke ni maisha yenyewe ameshaamua kuishi hivyo. Yaani wewe huwezi kukaa ukafikiria labda mke wangu mimi atakula nini, atavaa nini, tutaishi vipi, eti unaanza kukaa unaanza kumfikiria mtu eti wewe rafiki yangu mimi sijui anaishi hivi na mke wake. Wewe inakuhusu nini?
Sasa mke wangu, unataka kuniambia kwamba haya mambo ambayo anayefanyiwa rafiki yangu wewe unafurahi, yani kwamba unachukulia ni ya kawaida, si ndio?
Hata kama mume wangu sio hivyo, lakini huwezi kujua na mke wake yenyewe amepanga vipi. Labda mke wake mwenyewe ndo maisha ambayo ameamua aishi. Kwa hiyo wewe kwa nini inakuumiza kichwa?
Ah,
Halafu nikwambie kitu mume wangu, swala la mtu lisikuumize kichwa bwana. Hayo ni maisha yao, watajua wenyewe. Sisi tukae tufikirie ya kwetu. Sawa mume wangu?
basi sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu.
Sawa mume wangu. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Hata mimi pia ninakupenda sana.
Kwa nini mke wangu amebadilika sana? Na kitu gani kinachombadilisha mke wangu? Na mke wangu rafiki yake mkubwa ni mkewe Jofta. Ina maana ni mkewe Jofta anambadilisha mke wangu. Nadhani kwamba sasa hivi mpaka sasa hivi saa ngapi? Saa 4. Hajarudi nyumbani. Yupo tu katika mizunguko yake. Lazima nimtafute ili niweze kumkanya kuhusu swala la mke wangu. Sikiliza shemeji.
Hiyo ndo salamu.
Sina sababu ya salamu, na kama ungekuwa unahitaji salamu basi ungetengeneza heshima kwangu mimi kwanza.
Ah, ongea basi.
Sihitaji habari kama hizo hapo. Kwanza kitu cha kwanza, sipendi utembee na mke wangu. Swala la kumfuata mke wangu, kumpa maneno, kumfuata maneno, kumpa maneno sio na maana, Sihitaji tabia kama hiyo. Wewe kama umekaa na mume wako, kaa na mume wako. Mimi mbona sijakufuata wewe?
Yaani wewe unashangaza sana. Hivi mwanaume mzima umetoka huko una la kuongea eti oh, unakuja unamchukua mke wangu unaenda kumzurulisha. Namzurulisha hiyo vipi inahusu?
Maana kwa sababu unamuona mpolipoli na wewe ndio mjanja wa mjini, ina maana unaona ni sifa kumfanya mke wangu awe kama afanane na wewe.
Na kushangaa na mimi ulivyotoka mjini ukaenda kuchukua kijijini, wa mjini hujawaona.
Sipendi kabisa yani. Niliwaona wa mjini lakini nikajua kama mjini wanadunga dunga, siwataki.
Basi mjini mipango hapa ndo kushafika mjini na mimi ndo shosti wako.
Hakuna cha mipango, hakuna cha mipango na sihitaji uwe rafiki yake.
Hivi una kazi ya kufanya eh?
Sina kazi ya kufanya.
Una kazi ya kufanya?
Unaniona sina kazi ya kufanya?
Itakuwa una kazi ya kufanya ndio maana umeniita hapa.
Narudia tena, sipendi kumfuata mke wangu.
Mwambie mke wako asije kwangu. Achana naye. Mwangalie miguu yake.
Sihitaji habari kama hizo hapo mimi.
Kama polipoli.
Mimi angalia miguu yako wewe.
Kwenda huko.
Sio nyumbani kwangu.
Janaume zima liangalie vile. Nini bwana? Mwache atafute wengine. Wewe kama
Yaani wewe kama umezoea mambo yako ya ushenzi ushenzi huko huko, usitaki kuwashirikisha na wenzio.
kwenda huko achana na mimi. Ndio, kama luga luga.
Angalia miguu ile.
Tena ehe, afadhali wewe mama nimekukuta. Mama mtu mzima usio na haya wewe. Ukakaa kwa mitaani kwenda kutangaza eti yule shoga yake ndo anakuja kumchukua anaenda kumpoteza anampeleka kwa wanaume. Nampeleka kwa wanaume inahusu. Wifi yako malaya mwenyewe na kama tabia zake katoka nazo huko, kaka yako kaacha kwa hapa mjini kajua kaenda kwa huko labda itakuwa afadhali. Mwanamke yule dada sie na kama ni tabia zake mimi simfundishi. Tena yule mwanzo na mwisho kusikia maneno sitaki kuyasikia tena. Kunitangazia maneno ya ubaya.
Hizi ndio salamu za kwenu.
Salamu zipi? Kama ulikuwa unataka salamu ungeweka bango hapo tukaja hapo tukakuta neno salamu au neno hekima.
Ninachotaka kukuambia, naomba tuheshimiane, umenielewa?
Uheshimiane na nani?
Tafadhali naomba tuheshimiane. Najua kila kitu unachoongea kuhusu wifi yangu, sawa?
Hapa hamna cha heshima. Unajua kila kitu.
Na yote ambayo natengeneza najua, umenielewa?
Ndio, hata kama wifi yako malaya, wifi yako malaya mwenyewe, wifi yako malaya mwenyewe.
Umenielewa? Umenielewa? Wewe ndio unayofundisha wifi yangu malaya, umenielewa?
Ndio, hata kama wifi yako malaya mwenyewe.
Wewe ndio unayefundisha wifi yangu malaya, umesikia?
Wifi yako malaya mwenyewe.
Hakuwa malaya, wewe ndio unayemfundisha.
Yeye mwenyewe malaya.
Wewe mwenyewe una mume lakini una wanaume zaidi ya 20, maana yake nini?
Mume wangu karizika. Mume wangu karizika leo ndio maana niko naye.
Karizika kitu gani?
Mume wangu karizika leo ndio maana niko naye.
Karizika kitu gani? Karizika kitu gani? Karizika kitu gani?
Mkanye wifi yako lakini sio mimi.
Pumbavu mkubwa, tukuteni malaya watoto wadogo.
Mama mtu mzima, mama Ikram nani amekuwa wewe?
Msijiheshimu. Mama Ikram ndio umekuwa ulikuwa unasemaje?
Ndio hivyo nakwambia mama, ukome ile mwanzo na mwisho, ile mwanzo na mwisho.
Ulikuwa unasemaje sasa? Ukome wewe ndio ukome, usiomheshimu mume wako.
Mama mtu mzima, mwangalie.
Mtoto mdogo umeolewa juzi lakini kijijini una wanaume 20, maana yake nini?
Haikuhusu mama, haikuhusu.
Mnatakiwa mjiheshimu. Uwe mwangalie kwanza kwako umeiona?
Kama sura yake.
Taira mkubwa wewe. Malaya ya kijiji wewe. Sasa wifi yangu naye alikuwa anajifanya kuingia mjini. Huyo wifi yangu anajifanya kuingia mjini. Subiri.